Si kila ukweli unatakiwa kusemwa, hata kama wewe ni mwana wa haki, wewe ni mwana wa Mungu. Kila ukweli ambao unatakiwa kusemwa lazima ujiulize mambo mawili: ni wakati wake kusemwa huu ukweli, na je, ni mahali sahihi kusema huu ukweli? Kuna watu waliamua kusema ukweli kwenye muda ambao wao hawakuwa wamefikia wakati sahihi wa kusema huo ukweli, na ule ukweli ukaweza hatiani, wakapita mahali pabaya, na haukuwa mpango wa Mungu wao wapite kwenye hatia. Kuna aina ya ukweli utausema katika majira ambayo sio sahihi huo ukweli wewe kuutamka, halafu ule ukweli ukageuka kuwa kiburi kwako. Kuna watu waliongea ukweli katika muda ambao sio sahihi na katika mazingira ambayo sio sahihi, ule ukweli ukageuka kuwa kiburi kwao, ukatafsirika kama kiburi, kwamba ni kweli unanena, ni kweli unachokisema, lakini unasema kama nani? Tayari umeshaingia hatiani. Watu wengi sana walikufa na haukuwa mpango wa Mungu kufa kwao katika kipindi hicho. Kwa nini walikufa? Kwa sababu walisema ukweli na mpango wa Mungu alitaka waendelee kuishi. Kwa mfano tuzungumze, kuna dada anaitwa Miriam, ni dada yake Musa, alafu kuna kuhani Harun. Wanakaa wanazungumza maneno ya ukweli kwa habari ya Musa kwamba Musa ameoa mwanamke Mwethiopia. Je, ni Musa tu ndo alitakiwa kuoa mwanamke Mwethiopia? Mbona sisi Mungu hajasema nasi kwa habari ya sisi kuchangamana na watu wa mataifa? Kwa nini Musa? Walizungumza ukweli, lakini kwa Miriam ule ukweli kusema ilikuwa sio levo yake. Manake kama alitaka kusema huo ukweli, ilimpasa Miriam akue afike levo ya Musa katika ulimwengu wa roho, ndipo amwambie. Haleluya.